Mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, janvier, février, miezi na miaka. Hapa unapozungukia kuna shimo, na kila unapozunguka umri unakwenda. Allahu akbar! Hapa unazunguka umri unakwenda, 2023 inakwenda Ramadhani yake, na hapa unazunguka unachoka, unazunguka kuna sehemu ukifikia unadumbukia umauti. Alhakum takathur hatta zurtumul maqabir. Umekaa unazunguka unazunguka, kuna noti moja ambapo we unakuja unasema mi ndo nitaikamata. Wallahi unatimka pesa mi ndo nitakamata, inachezea hapa, unatimka au ikamati, unakwenda unalala. Kesho tena unatimka, haupati, unalala. Waislamu imekaa hapo hapo, mwisho unachoka. Hata zurtumul maqabir, unazikwa haujapafikia, haukupata. Panakuja mwingine anasema we ulikuwa pumbavu, mi ndo nina akili. Wallahi anatimka na yeye, unazikwa. Anakunakuja mwingine, mi ndo naweza, unatimka, unazikwa. Siku moja unashtuka, Waislamu, watu wako wanasema dhikrullah, wanajibiagaje? La ilaha illa Allah, dhikrullah, la dhikrullah. Umelala kwenye jeneza. Ni mimi nakwenda leo? Wallahi ni wewe, ni wewe unakwenda kuwekwa ndani ya mwanandani, unaelekezwa kibla, umekaa hivi, unaisikia odere ya udongo, rehe ya udongo inakuja, fahamu kwa mbali nilikwisha kufa. Ni siku nzito sana, siku ya mwanzo kaburini. Siku yenyewe wamekuzika leo saa 4, saa 7 wamekwisha funika. Ni siku nzito sana kijana, illa man ata Allaha biqalbin salim. Ni siku nzito, ni siku ngumu. Allahu akbar, ni siku nzito sana. Illa man ata Allaha biqalbin salim, labda kama utatengeneza. Na hiyo siku iko, kila mtu una siku yako na zamu yako na wakati wako. Twendeni tukakae na Mola wetu mpaka kufa. Twendeni tukampende Mola wetu mpaka kufa. Acha tena, mvute mwenzio, mwambie acha, acha wenda wazimu bwana, acha ujinga. Wameondoka vijana wadogo wadogo, wameondoka wazee, wameondoka matajiri, wameondoka wenzetu. Acha ujinga, tukae na Mola wetu. Ramadhani inaondoka, lengo lake Allah kajikuletea mwenyewe, kakufikisha kwake. Hapa ni kwake, kakwambia tutakaa na we mwezi, mmeishi naye. Anasema nimeisha kupa mazoezi, sasa machi, kacheze machi. Mazoezi yamekwisha Waislamu, kikombe ndo kinasubiriwa, mazoezi yamekwisha, imebaki ni mechi, baki tukacheze. Linakuja timu lizito lizito sana. Alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin, niwaambieni wanadamu, shaitani anakuja, msimfati. Ndio Mungu anasema msimfati, ni adui. Sasa umekwisha ambiwa, kasoma sura pana pana ndefu ndefu hapa, Imamu Arrahmani anateremka, Mungu iko anatuita sisi. Mwenyezi Mungu ametaja ukubwa wake, alafu anasema fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, wewe jini na binadamu, haya yote wewe ya Mola wako unapinga tu. Kisha anateremka, amekuja ameonyesha ardhi ilivyoumbwa, mabahari yalivyoumbwa, marajal baharaini yaltaqiyani, kuna osea mbili zinakutana. Nilivyoona Cape Town mimi, bahari mbili ya huku na ya huku, bainahuma barzakhun la yabghiyani, lakini katikati kuna ukuta ambao unaziwia, ila maji yanaonekana, haya meupe, haya meusi. Samaki zikija huku haziingii, Hizi zikija huku haziingii. Mwenyezi Mungu anasema fabi ayi alai rabbikuma, wewe jini na binadamu, haya ya Mola wenu hamjaamini? Jua limetajwa ukubwa wake, akiliteremsha Allah ni makubwa. Anataja Allah, anarudi fabi ayi alai rabbikuma tukadhib. Wewe binadamu na jamaa yako jini, haya makubwa ya Mungu bado mnapinga? Mwenyezi Mungu anakwenda, amekuumba aje, ameonesha kuumbwa kwako, anarudi tena. Amekariri sana Imamu, iko Suratu Rahman, fabiayi alai rabbikuma, wewe na jamaa yako hivi bado mnapinga tena? Kaleta jahannama, kaitaja jameni, hakuna moto, si unaunguza? Wewe na jamaa yako bado mnapinga. Kaleta pepo, Waislam, kaisifu vizuri Allah, kaisifu kaisifu kaisifu, mwisho akauliza bado mnapinga? Alafu akasoma aya, hal jazau lihsani illa lihsan, kwa nyie mlinifanyia wema, hivi kweli nitashindwa na mimi kuwalipeni wema? Allahu akbar! Wema huyo, mliniabudu mkakaa na mimi, mmeishi na mimi. Hal jazau lihsani illa lihsan, hivi kweli malipo ya wema nami nitalipa wema Mola wenu, nifanyieni huyo wema. Kisha akamaliza akasema, namsifu huyo Mwenyezi Mungu akiwa yeye ni Allah. Famadha ba'da alhaqi illa dhalal, kama haya yote tuliyozungumza na Mungu kaleta Ramadhani, unataka nini tena isipokuwa kupotea? Fabiayi hadithin ba'dahu yu'minun, wewe unataka nini tena baada ya hayo? Tukwambie nini ili uamini? Nini tena? Kama hautotosheka na haya, fannaru takfika, subiri moto wa jahannam. Tena kaa dundika vizuri, wala yahsabanna Allaha ghafila, usifikiri Mungu haoni. Qurani inabembeleza kuzidia akili ya binadamu, lakini mtu anasema nitaoneshana na wewe Mungu. Walikuwa watu hapa hawapo, tunafanyiwa wema mwingi, tunaenda kulala hivi kungurumo, oh, oh, unaamka unaendelea kufanya maasi, madhambi, haumtaki Mungu. Ya ayuha linsan ma gharraka birabbika alkarim, ewe binadamu, nini inafanya ujivune ukaidike juu ya Mola wako? Nini? Khalaqaka fasawaka faadalak, amekuumba vizuri sana tena maumbile mazuri, na akakupangilia vyote, joto ya kuenea, baridi ya kuenea. Ona hivyo usiku anapunguza joto, ulale, riziki iteremke, jicho lione, tumbo lipokee, neema zote, utembee. Unatembelea vumiti viwili vya miguu ndio wenyewe unatembelea. Wanyama wakali porini wanatembelea miti mine, simba na ukubwa wake miti mine, wewe vumiti viwili. Alafu akaleta buvinyama vungine budogo budogo, kuku, bata, unatembelea buwili buwili. Wewe jicho lenyewe kalikinga Mwenyezi Mungu, alam naj'al lahu ainaini, imekujalia kakinga, radari iko hapa, jiwe likija Mungu analifunika jicho lisidhuriki. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, anasema Mungu, nimekujiumbia vizuri wewe binadamu, nimekuumba vizuri sana, nimekuumba kwa raha, lakini hauna wakati. Ramadhani inaondoka, Waislamu, nadhani kujaliwa tena na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaandaliwa al-Idi, iwe al-Idi ya kheri insha Allah. Tuendelee kwenye furaha za taufiki ya kumwabudu Allah. Anasema Imamu Ali, kila siku ni laidi kwa mcha Mungu, hakuna siku siyo laidi kwa mcha Mungu, isiwe laidi ya maasi wala madhambi, iwe laidi ya leo. Kesho tunaanza man swama ramadhana thumma atbaa sita min shawwal kana kaman swama dahr. Ikiondoka Ramadhani ukafunga siku sita zikamatishe, unaandikiwa mwaka mwingine mzima. Wala saufa yutika rabbuka fatarda, Mungu anasema kuna siku nitakulipa, utachekelea, utafurahi. Ndugu zangu, ni hayo tukakuwa nanyi. Shukurani nyingi sana kwenu ambao tumeshirikiana nanyi Ramadhani yote hapa. Shukurani pia Kwa wageni wa Mungu ambao wamekaa katika msikiti huyu ya itikafu na wale ambao mmesimama visimamo hapa. Shukurani kwa wanadini maimamu ambao wametuendeshea jahazi, mapailote wetu ambao tulikuwa nao mwezi mzima insha Allah. Pia shukurani kwa wanaulinzi masecurity ambao shughuli yao Mungu anaiona bila shaka, wamewajibika sana wa security, kazi zao za kutusaidia tupate salama. Shukurani kwa walinzi wetu mazamu wa usiku, mabilali mliopishana hapa, walioendesha masanduku tupate sadaka, makarimu ambao bila shaka mmechangia kile ambacho kitatengeneza nyumba hii ya Mwenyezi Mungu. Shukurani kwa serikali yetu ambayo ilitutazama kwa jicho la upendo na huruma ili tuweze kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Nyote kwa jumla shukurani. Ila liqa, akipenda tena Allah tabaraka wa taala kukutana tena kunako majalla. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu malayini min athawab. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.